Upendo, hasa hasa katika ndoa. Nahitaji kukwambia kitu kimoja tu. Ndoa siku zote haivunjwi na wanandoa, never and ever. Ila ndoa inavunjwa na mtu wa tatu. Na ndio maana pale Mungu aliporuhusu milango ya nyoka kuingia pale Eden, ndoa ndio ilipoanza kuvunjika. Na ndio maana tunasema kuweni makini sana kwa mtu wa tatu. Mtu wa tatu anaweza akawa baba yako mkwe, mama yako mkwe, anaweza akawa ndugu, akawa rafiki, jirani, washikaji, wachawi, yani hao ndo watu watatu. Sasa imekuwa kuna shughuli nyingi sana katika dunia sasa hivi ya kidigitali. Watu wengi wamekuwa wakishirikisha vitu vingi ndani ya ndoa yao, katika mahusiano yao, wanajikuta wanaharibu mahusiano yao pasipo kujua. Lakini kuna vitu vingi ambavyo katika mahusiano, hasa ndoa, Mungu mwenyewe ndiye anatakiwa kuingilia kati, kama pale katika Adamu na Hawa. Ni vile tu ni kwamba tunasoma Biblia juu juu, na ndio maana tunasisitiza sana, soma sana neno. Kilichokuwepo hapa duniani hakuna ambapo kwenye Biblia hakijawahi kutokea au hakijawahi kuandikwa. Biblia yote inaendesha dunia, maana ndio neno la Mungu. Soma sana neno la Mungu. Sasa hapo unakuja kusoma Biblia vizuri. Ndoa ya Adamu na Hawa ilivunjwa kwa sababu ya mtu wa tatu. Kwa sababu ya mtu wa tatu ndiyo ikasababisha kuvunjika. Sasa basi, na pale tunasoma tu kawaida kawaida juu juu, lakini pale kunaonyesha kwamba kulikuwa na mtafaruku mkubwa mpaka ikafikia Adamu anamwambia Mungu, si huyu mwanamke ulionipa. Maanake inaonekana hata kuachana walikuwa washatengana. Kwa akili pale ukisoma Biblia inaonekana walipojigundua wako uchi, inavyoonekana walihangaika sana kuhakikisha wanavaa, kiasi cha kana kwamba wakapata na utambuzi wa kujificha. Maanake hapo katikati kulikuwepo na malalamiko mengi sana, mpaka Mungu kuja kuuliza Adamu, uko wapi? Mbona umejificha? Si huyu mwanamke ulionipa. Maanake hapo kulikuwa na mapambano mengi sana. Hivyo basi, jifunze ndoa yako kuitengenezea mazingira, wewe, Mungu na huyo mwanandoa wako. Ya nini uingize mambo ya katikati? Hata baba, mama yako, mama yake mkwe, naye pia alikuwa na mumewe, waliishi kwa mazingira yao. Wazazi wa digitali wa sasa hivi wamekuwa wakipotosha sana watoto zao na familia zao. Wengine kabisa, hebu mwache huyo, ana nini, ana kile, ana nini, si ukae naye wewe mwenyewe kabla hujamleta kwenye ndoa. Unamleta kwenye ndoa ya nini? Kwani alipokuwa anaishi kwenu alikuwa hali anachokifuata huku kwangu ni nini? Kuweni makini sana, hakikisha unamweka Mungu mbele katika ndoa yako, wewe na mwenzako. Wanandoa hawavunji ndoa. Mtu wa tatu huwa ndio anakuja kuvunja ndoa. Anaweza kawa baba mkwe, mama mkwe, wifi, mashemeji, marafiki wanaokuzunguka. Wengine hawapendi tu hivyo ulichokipata. Kuna mwingine hataki, yani wewe unaona mume wangu hana hela, kumbe mwenzako anatamani hata awe naye. Oya, kuweni makini, tunakumbushana.